Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya amesema kuwa serikali haitoi mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa kuangalia jina la chuo ama ubaguzi wa wanafunzi. Mhandisi Manyanya ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akiwasikiliza wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kampala KIU waliofika kwenye makao makuu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakilalamika kukosa mikopo. Dorini Mlai ana taarifa zaidi.
Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Kampala KIU wakiwa wamefika hapa katika makao makuu ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, huku dai lao kuu ni kukosa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
Ni kitu ambacho kama mtu amekuletea tonge mdomoni halafu anakupokonya. Hilo ndilo swala ambalo kwanza sisi tungependa tufahamu ni nini kilichokuwa kimesababisha hivi. Kwa nini majina yaletwe? Kwa nini majina yapunguzwe?
Hiyo mkopo tupewe hata kama ni nusu ya ada kidogo itusaidie, kwa sababu kama hiyo 6.7 mzazi anayefanya kazi serikalini hivi mshahara wake wa kawaida kabisa kwa mwezi ni shilingi ngapi? Hata unaweza kutaba tuseme kuna mwingine ambaye labda ana milioni 3.
Tunasoma kozi ya kipaumbele na walisema katika nani yao andiko lao, kozi za kipaumbele ni sayansi ya afya, ndio kozi ya kwanza ya kipaumbele. Inakuwaje mimi kati ya miongoni wanafunzi wa Kampala wanafunzi 40, wanafunzi 20 na ngapi wapate mkopo tu? Sisi wote nikawauliza, wakaniambia hatujaanza kushughulikia.
Nasikia matatizo kwamba kuna mayatima kuna nini, ila iliyotuumiza zaidi, japo kuna wengine majina yao hayakutoka. Kwa nini bachi zililetwa mara ya kwanza? Mmeshapanga tuition fee kila kitu, imebakia kesho kusaini, tunaambiwa kwamba majina yalijua asubuhi. Hivi sasa labda utueleze vizuri kwamba ilikuwaje.
Hapa naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya anatolea ufafanuzi baadhi ya madai ya wanafunzi hawa.
Ndio mnanihuzunisha, lakini kama tunakaa katika hali ya utulivu, rais tunaye anatusikiliza na sisi ndio ametupa kazi ya kufanya, lakini inabidi tusikilize vizuri, tupokee ajenda vizuri, tuziratibu vizuri, tuzifanyie kazi. Hata tukienda tukasema hali katika zile fedha tulizopewa ni hizi, lakini mahali tulipofikia kutokana na hizi apili walizoleta vijana ni hizi. Kweli hali ni ngumu, tunafanyaje? Inakuwa ina nafuu. Unaweza kumpata sasa kiongozi na kusikiliza vizuri na anajua hapa naendeleza taifa la watu ambao kweli wataijenga nchi hii. Selection ya kujua nani apata haikuangalia chuo, ilikuwa inaangalia vigezo vingine. Kwa hiyo tungeangalia vizuri tukajua tunaenda vipi.
Naibu Waziri Manyanya pia amewaagiza viongozi wa wanafunzi kusikiliza kero za wanafunzi wenzao wanaowaongoza na kuzifikisha katika mamlaka husika ili zitafutiwe ufumbuzi.
Kwa sababu kama kiongozi anafahamu utaratibu na anao uwezo wa kuja akapewa nafasi ya kuelezea matatizo kwenye chuo na akasikilizwa. Kwa hiyo viongozi kama wapo kiasi cha kushindwa wao kuleta matatizo yenu nyinyi kwetu sisi, na akaamua kuja na nyinyi wote kwa pamoja, ina maana hao viongozi wameshakuwa mateka.
Naibu Waziri huyo wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mhandisi Stella Manyanya ameahidi kwenda katika Chuo Kikuu cha Kampala tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu kwa lengo la kujadiliana na uongozi pamoja na wanafunzi wa chuo hicho suala la upatikanaji wa mikopo. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.